You are watching Beloved Hour. Up next is From the Pulpit. Welcome and God bless you.
Umemwona mtumishi wangu Ayubu? Akasema, yule jamaa anakupenda tu Bwana kwa sababu umemzingira kila sehemu, ndio maana anakupenda. Wewe muondolee zile vitu ambazo umempa na utaona atakukana. Mungu akamwambia, siuende basi umguze tu, lakini usiguze roho yake. Ndiposa vitu za Ayubu zikaenda zote. Lakini Ayubu alisema nini mwishowe? Tupatie Ayubu 1 mstari wa 21. Ayubu alisema, Bwana ndiye anayetoa na Bwana ametoa. Wacha tusome. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nikiwa uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. So, Mungu anapochukua kile alichokupatia, kwa sababu labda hujakitumia kwa njia ambayo alitarajia ukitumie, yafaa umtukuze yeye na ukumbuke kwamba kila kitu kinatoka kwa mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8:18, na ukianza pale 14, 11 pale utasoma uone kwamba neno linasema, mtakapofanikiwa, mtakapokaa na kutulia katika ile nchi Mungu amewapatia, msije mkasahau pale mlipotolewa na Mungu. Msije mkasahau yale aliyowafanyia. Hebu tupatie mstari wa 11. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazoamuru leo. Kama unaona jirani yako anasinzia, mgonge gonge kidogo hivi, mwambie amke. Shetani anataka kuiba neno hili asisikie. 12. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Tuendelee. Na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho itakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Kuna uwezekano unapopata mali, unapokuwa katika ile hali ya kupumzika, unaweza msahau Mungu ukasema ni kazi yangu, ya kazi ya mikono yangu ambayo imeniwezesha hata na kupata mali hii. Yawezekana unaweza msahau Mungu, na ni jambo la kawaida kwa wanadamu. Kuna wakati unamsaidia mtu na anaposaidika kabisa anasahau aliwahi saidiwa na wewe. In fact anaweza kukurushia mkono akwambia wewe ishia, enda huko. Uko na nini?
Nitakupiga alafu nikulipe. Amesahau kule alikotoka. Neno linatuonya, tafadhali moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana, maana yeye ndiye anayekupa uwezo wa kufanya na kutengeneza mali. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niende haraka haraka ndiposa niweze kuwaruhusu kwenda nyumbani. Kwa hivyo Mungu hashangazwi na hali yako ya kifedha. Iwe unastawi, iwe unang'ang'ana, halimshangazi Mungu. Lakini Mungu anatazama moyo wako. Je, kusudi la moyo wako liko namna gani kuhusiana na mambo ya pesa na kutoa? Yeye anakupatia uwezo wa kufanya mali na kutengeneza utajiri. Na hafanyi hivyo kwa sababu anataka tu iwe ya binafsi kwako tu, ama iwe ya kukufanikisha wewe tu, bali anataka uwe njia ambayo Mungu atapitia kuwabariki watu wengine. Kuna namna tatu ambazo Mungu anatubariki ama anatupatia hela. Njia ya kwanza ni kupitia mkono wake mwenyewe. Tunaona hili kwa kitabu cha Kutoka, ambapo wana wa Israeli walipokuwa jangwani, aliwapa ule mkate wa mbinguni unaitwa mana, akawapa nyama. Wale watu wa Western tunazijua, eh? Zinaitwa zisindu. Quails, kware. Mungu aliwapa, akawapatia kware kule jangwani. Walipolia wakasema, sisi tunataka nyama. Misri tulikuwa tunakula nyama. Akawapatia kware. Wakasema sisi tunataka mkate, akawapatia mana. Kwa hivyo kutoka kwa mkono wa Mungu anakupatia wewe. Ya pili, anakupatia kupitia mkono wa mtu. Wewe Mungu anakupatia kupitia mkono wa mtu. Na anakubariki kwa kuamuru mtu mwingine aweze kutimiza mahitaji yako. Mimi mwenyewe nime experience hilo. Miaka kadhaa iliyopita, kama 20 na kitu hivi, tulikuwa tumepata mtoto wetu wa kwanza tu, na tulikuwa bado ndio tunaendelea kujuana katika ndoa, na nikawa sina hela za kutosha. So in fact ilikuwa kama wiki 3 baada ya mke wangu kujifungua, na hatukuwa na hela kabisa. Kodi ya nyumba ndio hiyo inatakana tulipe, hela za matumizi ya nyumbani hakuna ya kutosha. Na usiku nikaota ya kwamba kuna mtu mmoja alikuwa kule Finland, nikawa nazungumza naye katika ndoto, na katika ndoto akaniambia, najua kaka, umeoa tu hivi karibuni na watu wakifanya harusi wanakuwa na changamoto kidogo ya hela. Kwa hivyo nimekutumia euro 200 kwenye ni MoneyGram, Western Union. Yes, Western Union. Password ni tarehe yangu ya kuzaliwa. Kwa hivyo nenda ukachukue. Ikawa ndoto, nikaamka nikajikuta hai, hii ilikuwa ndoto. Lakini hiyo ndoto ilitimia. Maana asubuhi hiyo nikawa namhadithia mke wangu. Tumekaa pale, namwambia nimeota fulani fulani ameniongelesha na akaniambia amenitumia pesa. Kwanza kwa ndoto niliona shilingi 50,000. Na tukawa tunaongea. Nikamwambia nimeota hivi hivi, fulani amenipa pesa. Na katika ile hali ya kuzungumza, nikaona simu inakuja. Ni zile ambazo hainanga jina ya mtu, inaandika tu call. Ikaingia simu. Nikapo.
Join us tomorrow for the continuation of the program from 7. God bless you and good night.